Kumchunga ni jambo linahitaji akili kubwa sana na maarifa makubwa sana, na ndio maana mitume waliweza kufanikiwa katika hili, kwa sababu walipowachunga viumbe ambao hawana akili, basi walipokutana na viumbe ambao wenye akili ambao ni wanadamu, waliweza kuwaelekeza kwa kupitia mfumo mzuri sana. Waliwalingania watu kwa hikma na busara, hawakuwalingania watu katika mfumo wa tabu na dhiki na matusi, la hasha wakalla. Na hii ndio miongoni katika historia ambayo inahitajika kila mtu aweze kutambua, kila mmoja katika nafasi yake. Ukiwa baba, chukua nafasi yako, tumia hikma katika kuwaelekeza watu. Na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, tulinganie katika kuwaelekeza watu masala ya kumjua Mwenyezi Mungu kwa kutumia hikma, lakini pia na maneno ya busara. Huu ndio maana utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea mtume historia hii ya kumwambia mtume kawaongoze mbuzi na kondoo ili upate hikma, baadaye utakuja kuwaongoza binadamu na utawaelekeza katika mfumo uliokuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka alifanya kazi hii. Hapa pia unapata somo kwamba mtume ya kukaa tu, la hasha wakala. Mtume pia alifanya kazi. Tena anatuambia kwamba li ahli Maka, kwa watu wa Maka, kwa ajili ya nini? Biujaratin yaishu minha, kwa ujira ambao mtume alikuwa anaishi kupitia ujira huo. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi, ile kazi yake ya kuchunga ndio ilikuwa inamsababishia mtume kuweza kuishi katika maisha yake. Ndugu yangu unayehitaji maisha, maisha bila kazi mambo hayaendi. Ikiwa mtume wa Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi, tena ametuambia kiutaalamu kabisa, biujaratin, kwa ujira. Kaileta bau kwa maana nini? Kwa maana hiyo ndio sababu, hiyo kazi ndiyo sababu, yani hiyo kazi ndiyo sababu, bau kwa maana ya sababia hiyo, biujaratin yaishu minha, kwa maana sababu ya ujira anaopata ni kufanya kazi. Kazi yenyewe ndio inamsababisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ewe ambaye usiyefanya kazi, maisha hayawezi kwenda isipokuwa kwa watu kufanya kazi. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena katika Al-Qur'an Karim, wala tansa nasibaka minad dunya, na wala tusisahau sehemu ya dunia. Ndugu zanguni, tunaishi duniani, usisahau sehemu yako ya dunia. Ikumbuke sehemu yako katika kuipambania ili uishi vizuri katika dunia, lakini pia na akhera uitengeneze uzuri ukiwa katika maisha ya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kujua kwamba Mtume kumbe sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwachunga mbuzi na kondoo, kwa maana Mtume aliweza kufanya kazi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.